Kutokea bungeni jijini Dodoma jana, wachezaji wa Serengeti Girls walioongozwa na viongozi wa wizarani na viongozi wa mpira wamekaribishwa kuingia ndani ya ukumbi wa bunge na kukalia viti vya ubunge ili kupongezwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufuzu kuwakilisha Tanzania kwenye fainali za Kombe la Dunia la Wanawake Under 17 itakalofanyika nchini India. Awali, waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Degodi Simbachawene alisimama na kutoa hoja ya kutengua kanuni inayoelezwa wageni kukaa maeneo rasmi yaliyotengwa pasipo kuingia ndani ya ukumbi wa bunge ili kuwawezesha Serengeti Girls kuingia ndani ya ukumbi wa bunge na kupongezwa rasmi. Hoja hiyo iliwafikiwa na kuungwa mkono na wabunge, hivyo Serengeti Girls waliruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi wa bungeni. Baada ya kuwapongeza Serengeti Girls, Spika wa Bunge Dr. Tulia ameagiza timu ya mpira wa miguu wenye ulemavu Tembo kupelekwa bungeni kesho ili nao wapewe pongezi, lakini baadaye alipewa taarifa kuwa timu hiyo ishasafiri kwenda kambini nje ya nchi, hivyo kuanzia watakaporejea nao waende bungeni kwa ajili ya kupongezwa. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka bungeni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya timu ya Serengeti Girls Under 17 kupongezwa kuwakilisha vyema nchi ya Tanzania kwenda kushiriki Kombe la Dunia huko nchini India itakapoenda fanyika mwezi wa 10. Nikujuze tu, hii ni Ayoma TV. Usisahau kutembelea katika YouTube channel yetu ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika kwa kusubscribe, lakini vile vile usisahau kutembelea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV. Ciao.